Alhamdulillahi almaula almawjud الرب الكريم المقصود الذي من على العباد بالجود قبل الوجود، والصلاة والسلام على خير مولود سيدنا ومولانا محمد صاحب الكرم والجود، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم يجف فيه العود. وبعد، أرباب السمو والمعالي، kwa maneno mazuri ni kusema tumekuja kuzitafuta baraka. Mwanachuoni mmoja anaitwa Abu Rashid bin Abdurrahman bin al-Husayn Saggaf min al-Jumhuriyyati al-Yamaniyati Shaqiqa aliwahi kusema, imtilaku dunya bima fiha au imtilaku dunya bi asriha min al-amwali wal-riyasa wal-qiyada wal-jah la qimata laha idha khalat an shay'in wahid ala wa hiya albaraka. Kuumiliki ulimwengu wote, ikafika siku moja ikaambiwa dunia nzima iwe ya kwako na vilivyomo, upewe mali zote, upewe vyeo vyote, umiliki kitu chote, hayo yote hayana maana yoyote ikiwa yatakosa kitu kimoja tu, kinaitwa baraka. Ukikosa baraka umekosa vyote, na kama utapata baraka na huna kitu, ndiyo unacho kila kitu. Na ndiyo tulioelezwa hapa. Dr. Saad alipokuwa akimueleza kidogo, anatoa tarjama ya Sayyid Umar Abdullah, alituambia alikuwa maskini, mara amesema alikuwa fakiri, lakini ule umaskini wake au hata ikisemwa ufakiri wake, amekuwa yeye ndio kama aliyemiliki ulimwengu mzima kwa sababu ya baraka. Na sisi tumekuja hapa kwa mwenye baraka, tunatafuta baraka, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka. Ikikosekana baraka, kwa hakika ni dhiki kubwa. Kuna watu kwenye huu ulimwengu wanamiliki mambo makubwa, mali nyingi sana, lakini kila siku wanalia kwa sababu hawana baraka. Wengine wanamiliki mamlaka, wana nafasi kubwa kubwa za maamuzi, lakini hawana maana yoyote kwenye mujtama kwa sababu ya kukosa jambo linaitwa baraka. Sisi hatuwezi kupewa ukubwa na mizigo ya kheri kielimu na kiutendaji kama walivyopewa watu hawa kina mwenye baraka. Hatuwezi kubeba kabisa. Tunachokitaka hapa tupewe baraka zao, na sisi tutembee, tusafiri tukiwa na baraka zao, na inshallah tutafika kwa baraka zao, tutafika. Nimeashiriwa hapa kueleza jambo linaitwa Uislamu na uzalendo. Mwenyezi Mungu namuomba anisaidie sana niseme inavyotakiwa kusema, na nyie inshallah Mungu awasaidie mnisikilize inavyotakiwa kusikiliza. Namuomba Mungu msaada kwa sababu naijua nafsi yangu. Laqad waqaftu amamakum walastu bikhairikum. Kusimama hapa mtu dhaifu wa aina yangu, kusema kweli haiashirii elimu kwamba nimeletwa hapa kwa maarifa mengi sana nilionayo.
Wala kwa ukubwa wa umri. Mkinitizama nyote mimi ndio mdogo wenu takriban. Sasa kuwekwa mbele ya watu kama hawa wakubwa hivi, useme jambo, inataka msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na mimi nasema kama mzee wangu Sheikh Dedesi aliyatangulia kusema hapa mwanzo kabisa, akasema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mola wangu atanisaidia mimi pamoja na nyie. Nianze na aya nambari 68 sura ya 28. Jina lake inaitwa Suratul Qasas. Kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hii bila ya kubeba uzito wa kuifasiri yote neno kwa neno, nataka kutaja mantiki yanayokusudiwa na Allah mwanzo wa aya, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Nataka kuanza kwa kukaa hapa kwenye wa yakhtaru. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anaumba kila kitu anavyotaka. Kuhusu kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo muumbaji wa kila kitu anavyotaka, hadha la jidala fihi, hakuna upinzani popote kwamba Mungu ndiyo muumbaji. Halafu nenda mbele utaona wayakhtaru, anachagua. Mola sio mukrahu, mukhtaru, anachagua la kufanya, mahala pa kulifanya na namna ya kufanya. Subhanahu wa Ta'ala. Chaguzi zake ni nyingi. Utaona ajabu, kuna baadhi ya maeneo kana kwamba na sie viumbe tumeruhusiwa kuchagua chagua hivi. Na we utachagua hivi, unachagua. Kwa mfano kuoa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kataka sisi tuchague mahala pa kuoa na tutakayetaka kumuoa. Yako maeneo utachagua chini ya uchaguzi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna maeneo ambayo sisi hatuna khiari, hatuna uchaguzi, tutaendeshwa na uchaguzi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maslahi ya wakati na kwa maudhui nililotumwa kuieleza, nataka kutaja maeneo matatu kama mfano na yatakutosheni. La kwanza, mwanadamu hachagui safari ya kuja hapa duniani. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Hakuna mtu kati yetu hapa aliyechagua yeye kwamba sasa nataka nipelekwe duniani. Ni uchaguzi wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hukuchagua wewe. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu hakukuachia nafasi wewe kuchagua nani wawe wazazi wako. Wazazi hatukuchagua sisi ayuha sada. Wazazi wetu tumechaguliwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo aloamua nenda huko duniani, lakini babako atakuwa ni huyu na mamako atakuwa ni huyu, biduni ikhtiyari mink. Haikuwa kazi yako. Na ndio utaona ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhi aliyowapa wazee wetu. Ukinyang'anya haki yao na nafasi yao na heshima yao, Mola anakasirika sana, kwa sababu we hukuchagua. Ni uchaguzi wake mwenyewe. Jambo la tatu ambalo sisi hatuchagui, huchagui wewe ukija hapa duniani uzaliwe kwenye nchi au taifa gani. Wallahi hakuna aliyechagua hapa toka huko alikotokea. Mwenyezi Mungu, nataka mimi ukinipeleka duniani nikawe Mzanzibari. Man minkum mukhtara hadha? Hakuna aliyechagua hapa kuwa Mtanzania bali kuwa Mzanzibar. Ni ikhtiyari yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajara dhalika almasra lihikmati takrimi min qibali alkarimi Idha qabilu lkaramata tuju bitajiha min qibali wahabiha jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Nchi na mataifa tunayoishi kamwe haukuwa uchaguzi wetu, tumechaguliwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Alilokuchagulia Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulia baada ya kuona hilo ni kheri yako, hilo ndiyo stahili yako, hutakiwi kuliharibu, unatakiwa kulipokea kwa heshima, kwa mapenzi, tena na kwa unyenyekevu mkubwa sana. Moja ni siye kuchaguliwa kuwa Watanzania. Allah angependa Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile ile ya 68:28, rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Mola asingeshindwa, we ungeweza kuzaliwa Russia huko, pengine ukawa mtoto wa Putini, angeweza kukufanya hivyo. Ungeweza kuzaliwa Marekani ukawa mtoto wa Trump, ukaishi kafiri huko na ukafa ukatiliwa na msalaba. Allahu qadirun ala kulli shay'in. Mola amekuchagua hata we utazaliwa Tanzania, utakuwa Mzanzibar. Ni uchaguzi wake Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa kuupokea kwa nidhamu uchaguzi huo, upaheshimu na upapende hapa alipokuchagulia Mola wako. Ndiyo kwako, ndiyo kwenu. Tunafahamu sana dunia ina mataifa mengi, na muwekaji na mpangaji wa hayo matabaka ya mataifa ni huyo huyo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama yanavyoenda matashi ya sura ya 49 inaitwa Suratul Hujurat, aya mashhura maarufa wa maalufa. Mola anasema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba. Hapa ndiyo mahali upige mstari, waja'alnakum shu'uba. Allah amekufanyeni mataifa, kafanya mwenyewe Mola sisi tuwe mataifa. Kisha sisi tulioko humu ukumbini na wenzetu walio nje, shaabu alotuchagulia Mola wetu ni Tanzania na Zanzibar, ndiyo kwetu. Tunatakiwa kuipenda nchi yetu, na kwa maana hiyo hiyo uzalendo ni mtu kuipenda nchi yake, maana hiyo nchi yake anayokaa ambapo ndiyo asili yake, kusema kweli sio uchaguzi wake, ni uchaguzi wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kuipenda. Kuna hadithi wanachuoni wanaoshughulika na sayansi ya hadithi wameitia tia makucha hadithi ile, na zaidi ya ulama watano wameisema kuwa ni hadithu maudhuu, lakini maudhuu lafdhan bal huwa sahihu maana. Inasema hubbul watani min al-iman, miongoni mwa imani, kuonesha kama imani unayo, imani yako nzuri imekamilika, ni pale utakapoonekana unaipenda nchi yako. Kuipenda nchi yako ni katika imani. Mafhumu mukhalafa, kuwa na chuki na nchi yako, kuitafutia nchi yako matatizo na tabu na dhiki, kwa mafhumu haya mukhalafa, maana yake we huna imani. Aliye na imani anailea na kuienzi na kuitunza nchi yake. Hubbul watani min al-iman. Hadithi hii hata wa in kana yusamma mawdhu'an, hata ikaitwa maudhu', wanaosoma sayansi ya hadithi wanajua maudhu'i ni kitu gani, wala sina haja ya kuingia huko. Nikisema sayansi ya hadithi nakusudia mustalahul hadith, ni hadithu maudhu'. Kaidhofisha mwanzo Sheikh Al-Albani katika silsilatul mawdhu'at wala hadithi dhaifa. Si hatwendi huko, tunazo hadithi nyingine kutoka kwa Mtume Muhammad zilizoswihi, mtume wetu akionesha namna mtu anataka aipende nchi yake, apende mji wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam qaulan wa fi'la aliupenda mji wake wa Makka. Walakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sisi ndugu mabwana wakubwa na mama zangu mlioko hapa, tumezaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama zetu tukiwa hatujui kitu. Huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hatujui kitu.
Ukimuona mtu anajua chochote leo, ni moja kati ya njia mbili zimetumika ndio akajua anachokijua. Ama amesoma hicho kitu kakisoma kwa wasaili zote za kusoma, au kaiga. Maarifa yetu tunayapata kwenye kusoma au kuiga. Sasa mujtamaa, na hasa mujtamaa wa leo, jambo la kusoma limekuwa sio jambo muhimu sana, palipobakia ni kuiga. Ukimuona mtu namna alivyovaa, basi kama sikusoma kuna mtu amemuiga kuvaa alivyovaa. Wengine huiga kutembea, utamuona anatembea hivi, kuna mtu anamuiga. Na wengine huiga wenzao kusema. Mwalimu wangu, baba yangu, shekhe wangu alonilea, ambaye hapa Zanzibar ni kwao, yuko akhera sasa, Mungu amrehemu, yeye alinambia, sikiliza mwanangu, niige mimi kusema. Acha namna yako na staili yako ya kusema. Ukitaka kusema, sema ninavyosema mimi. Kwa sababu mimi nimeisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad, nimejua Bwana Mtume alikuwa akisema anasema kwa utaratibu gani. Kwa na mimi nimemuiga yeye, na wewe niige mimi. Sasa sisi sote baada ya Mungu kutuona kumbe tulikuwa hatujui kitu, ili tujue, tufundishwe au tuige, akaamua Mola wetu asituache wakiwa sisi, akatupa mwanadamu mtukufu kuliko wote, ili kwake ndiyo tuige kwenye kila kitu. Ndo yale maneno, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukitaka kusema uzalendo wa mtu kupenda nchi na taifa lake, usipate hadithi na tabu na hadithi ulosema maudhui watu. Rejea moja kwa moja kwa Mtume Muhammad namna alivyopenda mji wake. Kabla sijasoma hadithi, na nitasoma mbili tu zenye kuashiria Mtume alivyoipenda nchi yake. Ndugu Waislamu, nataka niende na nyie tena kwenye aya nambari 66 sura ya 4, inaitwa Suratun Nisa. Katika Suratun Nisa aya namba 64, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa fi dhalikumul maidan innama yusharu ila ahamiyati hubbil awtani. Aya hiyo ukizingatia vizuri, na mabwana wako hapa wanajua nasema nini, utaona Mungu anaashiria thamani na hadhi ya mtu kupenda nchi yake. Na aya hii Mola alikuwa anatuhadithia taarifa za makafiri wanafiki. 66 Nisa. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, walau anna katabna alayhim an akhriju anfusakum, au walau anna katabna alayhim an uqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Hadha kalamu Allah subhanahu wa ta'ala. Lau sisi tungewawajibishia watu uktulu anfusakum, uwaneni wenyewe. Na tunajua zamani wakati wa Bani Israeli ilikuwa kuna aina fulani ya tauba, inabidi ili watu wasamehewe wauane wao kwa wao. Hayo sisi Mola katuondoshea kwa sababu ya sharafu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lau tungewafaradhishia watu kuuana wenyewe, au tukawawajibishia kuwa akhriju min diyarikum, tokeni kwenye nchi zenu, ama uaneni au tokeni kwenye miji yenu. Mola anasema ma faaluhu illa qalilun minhum, watu wasingekubali kujiua na kamwe wasingekubali kutoka kwenye nchi zao. Hawa ni makafiri bali wanafiki. Amechanganya nini Mola hapa? Amechanganya uzito ambao mwanadamu hautaki, izhaqu nafs, ile kujiua mwenyewe, uzito wake namna mtu asivyoutaka. Kumbe uzito huo ndio unalingana na uzito wa mtu kufukuzwa kwenye mji wake, kutoka kwenye nchi yako ukatolewa. Tabu yake na afa yake ni sawa sawa na kuambiwa jiue wewe mwenyewe. Mafhumu ya ndani aya hii kama ilivyoelezwa na Imam al-Fakhr Razi kwenye Tafsirul Kabir, anasema hadha indalla ala shay'in inma yadullu ala wujubi hubbil awtani. Hapa tunafundishwa sisi kupenda nchi yetu, tupende mji wetu. Lakini nataka kwenda nisome aya ya mwisho, kwa maana ya Qur'an nasoma aya ya mwisho.
Ni nambari 34, aya ya 34, sura ya 27, inaitwa Suratun Namli. Suratun Namli. Mule kuna kadhia ya Malika wa Saba, Malika Balqis. Walqisatu mashhura, sote tunajua habari ya Balqis na Suleimanu ibn Daud alayhim salatu wassalam. Mabwana watukufu, Suleiman alilazimika, alitaka ufalme wa Saba na mfalme wao na watu wao watoke Saba kwenye nchi yao waje Falastini, asimatul mamlakati Sulaimania, watoke kule waje huku kwenye nchi. Na hii haikuwa ombi. Ufalme wa upande mmoja unatoa amra, qarara hukmia. Sasa nyie watu wa nchi ya huko na mfalme wenu na watu, hameni kwenye nchi yenu, njoni huku. Ni amri. Ujumbe wa amri hii amebebeshwa ndege anaitwa Hudhud, na sote tunajua. Ujumbe wenyewe ni barua. Barua imefika, imewekwa pale, imeshikwa na mfalme wa Saba Balqis. Barua ina mstari mmoja tu na anwani: ya ayuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karimun. Ndiyo adresi ya barua ile. Barua yenyewe inasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alai wa atuni muslimin. Njooni, njooni huku nyote, nchi nzima njooni huku. Yule mwanamke, yule mfalme alikuwa na busara, na busara ni kushauriana na wasaidizi wako. Ukiwa una nafasi ya kuongoza watu au taasisi au msikiti au hata nyumbani, ni busara sana kuwa unapenda kushauriana na wenzio. Wa amruhum shura bainahum. Allah anasema sisi Waislamu tunashauriana mambo. Balkisi amewambia ayuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim, kama nilivyosoma ile barua. Ayuhal malau uftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Ni mfalme anazungumza na baraza lake na makomando wake. Barua ni hii, nyinyi watu, imekuja inatutaka sisi tuache nchi yetu sote hapa, mie mfalme wenu na nyinyi raia wangu na kila kitu chetu, tuache nchi yetu twende huko aliko mfalme Suleiman. Nipeni ushauri, tufanyeje? Tukubali agizo hili? Tufanyeje? Tupingane na agizo hili? Tufanyeje? Tuingie vita? Aftuni fi amri, nataka ushauri wenu. Unajua wale kule Pemba wanaitwa wazungufule, wale wapambe pambe. Siku hizi kuna majina mengi, Allahumma, wengine wanaitwa chawa. Nimesikia ile lugha siipendi sana, huitwa chawa. Sijui ilaka ya tashbihi hapa baina ya chawa na huyu mtu akawa naye aitwe chawa. Wapambe wa wale wenye madaraka huwa siku zote wanataka kuonyesha nguvu yao, uhodari wao kwa yule kiongozi wao. Walisema wale watu, achana na maagizo haya, nahnu ulu quwa wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fandhuri madha ta'murin. Ndo nani huyu anakupa maagizo kama haya? Kwani ufalme wake unafika mpaka huku? Sisi usiwe na wasiwasi mfalme, sie tuna nguvu. Ya subhanallah, mna nguvu? Kwani mmejua huyo anokuja kutaka muende kule nguvu yake mmeijua? Ulu quwa wa ulu ba'sin, na ni wataalamu wa vita, nguvu tunazo na tuna ujuzi mkubwa wa mapambano. Amua utakalo mama, si tutatekeleza. Balkisi kaendelea kuonesha busara, nambari 34 suratu Namli, na ndo aya niloikusudia ya mwisho hapa. Amewambia, sikilizeni, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Nyie watu nisikilizeni, na hizi nguvu zenu na kujitapa na kujidai, nyinyi hamjui sera ya hii dunia. Wafalme wakivamia mji wowote, qaryatan, wafalme wakiingia kwenye mji wowote duniani kwa shari, hufanya mambo mawili mabaya. La kwanza, afsaduha, ule mji huuharibu. Na dunia leo mnaona miji yote iliyovamiwa vamiwa imeharibiwa sana. Wafalme wanaingia kwenye mji wanaharibu mji. Jengine baya, wajaalu a'izzata ahliha Adhilla, hugeuza mambo. Wale walokuwa watukufu waheshimiwa kwenye mji ule hugeuzwa ndo wakawa madhalili wa mwisho kabisa. Badala ya utukufu ukaja udhalili. Anasema Balqisi, wa kadhalika yafalun. Suleimani na watu wake hapa wakija ndicho watakachokifanya. Sasa mimi nampelekea zawadi Suleimani, inni mursilatun ilayhi bihadiya fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Nataka nipeleke zawadi. Kwa zawadi nitamjua Suleimani kama ni mtume na mfalme au ni mfalme tu. Nataka kujua. Zimepelekwa zawadi huko, tena mbele siendi. Mwisho Suleimani kapeleka ujumbe mkubwa, anaambia atuni muslimin wa illa sanatikum bijaishin jarrara jaishun aramram, nakuleteeni jeshi gumu sana huko, jaishun jarrara. Mnawajua nzige? Kuna viumbe huitwa jaradi. Wale wakija kwenye mashambulizi ya mimea haji mmoja, nzige huwa wanakuja kundi. Nitakuleteeni jeshi lina sura ya nzige. Wala nukhrijanna minkum aizzata ahliha adhilla, vile alivyotabiri Balqis, wafalme wenu watakuwa madhalili. Hapa sitaki zawadi na nini. Nimekusudia hapa mabwana wakubwa, nimekusudia mfalme Balqis alikuwa hataki nchi yake iharibiwe, anataka nchi yake ibaki hai, ibaki na usalama. Akakubali kusarenda yeye na watu wa nchi yake kwenda kwa Suleimani bin Daud ili ile nchi ya saba ibakie salama. Na wewe leo kwa amri ya Uislamu unatakiwa kugharamia gharama yoyote nchi yako kuwa salama. Usichange mchango wowote utakaopelekea nchi yako kuharibika, nchi yako kufisidika, kwa sababu ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye aliyechagua hapa pawe ni nchi yako. Sasa mwisho na sio kwa umuhimu, twendeni pamoja kwenye maneno sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yanapokelewa na Alimamu Ahmad na Imamu Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi kasahihisha, anasema hadithun sahih an Abdullah bin Adi al-Hamra radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha. Abdullah bin Adi anasema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul wa huwa waqifun bil hazwara fi suqi Makkah, anti khairu biladillahi wa ahabbi ardillahi ila Allah, wallahi laula anna qaumi akhrajuni ma sakantu ghairaki. Bwana Mtume Muhammad anauhutubia mji wa Makka, na ndiyo kwao, ndiyo mahala alichagua Mwenyezi Mungu mtume azaliwe pale, ndo kwao. Anatuonesha namna anavyoipenda nchi yake. Anasema, wewe Makka, na apa kwa jina la Allah, wewe ndiyo ardhi bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko ardhi yoyote duniani, na ndiyo ardhi unaopendeza kwa Mungu na kwangu mimi kuliko ardhi yoyote duniani. Na mimi naapa, lau kama hawa watu wangu hawa hawanitoi, mimi sintokaa ardhi yoyote nyingine badala ya Makka. Nisingekwenda ishi kwengine ila Makka mada hayati. Unaona Mtume Muhammad alivyopenda kwao, alivyopenda nchi yake. Anasema kilichofanya atoke kwenye nchi yake ni kufukuzwa na watu wake. Lau si hayo, asingekwenda nchi nyingine yoyote zaidi ya mji wa Makka. Simaanishi kusema mji wa Makka uwe unafanana na Zanzibar wala uwe mishari, la. Lakini hapa ibra ni kama mtume wetu Muhammad alivyopenda nchi yake, sisi nasi tunawajibika kupenda nchi yetu, maana ndiyo mahala ambapo Mola katukadiria sisi kuishi hapa. Napenda kutoa nasaha au kwa lugha nyingine kuwaasa watu wote wa nchi hii, na hasa wale wanaitwa wanasiasa. Natoa ushauri kwao, na natoa ushauri kwa sababu sasa huu ni mwaka kwa nchi yetu, ni mwaka wa uchaguzi. Kisitumiwe kivuli cha uchaguzi, siasa, demokrasia kwa namna yoyote ile kuivuruga nchi yetu, kwa sababu si hatuna mahala pa kwenda isipokuwa hapa. Ndo alipotupangia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanasiasa wanaotaka kupambana kuingia kwenye madaraka, wakigundua kwamba mapambano yao ya kupata mamlaka Yatakuwa gharama yake ni kuharibu Zanzibar, ni kuichafua Zanzibar na Tanzania pasikalike tena, huyo mtu na muasa ni bora akose mamlaka, Zanzibar iendelee kuwepo, bora asigombee chochote, ili nchi hii tulochaguliwa na Mwenyezi Mungu tuendelee kukaa kwa salama na amani, kwa sababu Uislamu umetulazimisha sote kuipenda nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.